Halisi ya mume. Yaani unapomuona hivi huyu ni mume. Yaani huyu ni mume, sio mwanaume. Kwa sababu kwanza muelewa, ni mtu ambaye ukimletea jambo anajua huyu mkubwa, huyu mdogo, analitafakari, anapata jibu, anaona liko sawa kabisa. Huyu sasa ndio mume. Sasa kama ikitokea ukamkorofisha huyu mumeo, nitakuwa sina radhi na wewe.
Hapana baba, mi siwezi kumkorofisha mume wangu. Lakini pia mume wangu, mi naomba nikushukuru sana kwa sababu mara zote umekuwa ukinipambania kwa vitendo na umekuwa ukinishauri na kuniombea. Hivyo sijutii kuolewa na wewe.
Kiukweli mke wangu nimehangaika sana. Yaani hata baba anajua nilikuwa wakati mwingine asubuhi niko pale nyumbani. Umenitesa sana mke wangu. Lakini kumbe mvumilivu hula mbivu.
Ni kweli.
Nakupenda sana mke wangu. Na mimi najali furaha yako kuliko kitu chochote kile.
Basi sawa, mimi nisiwe mkaaji sana hapa. Ila tu nikukumbushe kwamba Ndasa Mtondogoo anatakiwa aripoti kazini. Umenielewa eh?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya.
Bora nimekukuta. Leo watoto wa Pita Useme wanakuja, tuna jambo letu. Na leo ndo utakuwa utambulisho wako rasmi kwamba umeingia kwenye kikundi chetu cha Pita Usemwe. Kwa hiyo kaa tayari, kaa ujiandae. Ni ujue udugu wako sina mbambamba.
Yaani mimi hapo ndugu yangu sina shida kabisa. Yaani mimi kwako bendera fuata upepo tu. Kwa nakusubiria kwa hamu.
Sasa sikia. Leo fanya pilika pilika zako zote. Fanya kazi zako zote. Ujue baadaye tuna kikao. Na leo sasa watoto wa Pita Usemwe tuna jambo letu. Hatutaki mbambamba.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi ngoja nikamwekee mume wangu maji ya kuoga, maana anaekaeka za kutoka. Kwa akitoka tu mambo marish ndugu yangu. Nisichelewe ndugu yangu.
Haya udugu.
Ngoja nikamwandalie.
Kama tulivyoongea.
Haya, haraka sana ndugu yangu.
Haya.
Mke wangu, nafikiri sasa taa ya kijani kwenye maisha yetu inaanza kuwaka. Hivi punde tutakuwa na maisha mazuri.
Ni sawa unalolisema, na mimi naona bora nianze kumeki hela yangu ya mshahara huku wewe ukitafakari biashara gani ufanye. Alafu mimi nikishafikisha kiasi fulani cha pesa nikupatie uanze biashara na sisi tuwe na maisha mazuri mume wangu.
Unachosema ni kweli mama. Nafikiri wewe ukiwa na shughuli ya kufanya na mimi nikawa na shughuli yangu, tukakusanya vipato vyetu, hivi karibuni tutajenga nyumba yetu. Maana mzee Mshindo anatusumbua sana kodi.
Una mawazo ya mbali sana mume wangu, ndio maana nakupenda. Na mimi naamini penye nia pana njia, na naamini kabisa kama tutaongeza juhudi tutafika mbali sana.
Amen.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Haya jamani, tuna mgeni, tuna huyu udugu wetu, ni mpangaji wangu. Ninavyowaambia ni kwamba amekubali kujiunga na kuingia miguu miwili mwili mzima kwenye kikundi chetu cha Pita Usemwe. Anaitwa Feti. Kwa mimi ninachotaka tu ushirikiano wenu na umoja wenu mpate kumpokea udugu wetu.
Feti, karibu Pita Usemwe. Sisi ndo wazee wa midomo na nyodo, bila kusahau friji zetu waga hazigandishi.
Karibu shoga yangu, tena karibu kundini. Hapo tuna wachache tu, ila tukiwa na jambo letu ndo utatuelewa.
Haya jamani, mimi nimeshakaribia. Yote kwa yote, nipo tayari kuwa bega kwa bega na nyinyi. Ila jamani, kama mlivyoambiwa, mimi naitwa Feti aka Mama Mpayo.
Tuachane na hayo. Msisahau jambo la pili.
Ni kwamba tunatakiwa tuiharibu sherehe ya Eke. Kwa hiyo hapa tujue tunafanya nini, tunatumia mbinu gani ili jambo lisiwe jambo.
Shoga zangu ni hapa mambo yasiwe mengi. Kama mnavyojua mimi nishalijua hilo chimbo la vijola. Kwa hiyo dada, hapa kinachotakiwa tutafute hela siku moja kabla birthday ya Eke, tuwe tumeshapata hiyo sare, tuliharibu hilo jambo lake.
Haya sasa, bila kusahau mimi na udugu wangu Kokwa tulishakaa tukatumia akili zetu za kuzaliwa, tushapiga mahesabu kwamba kila mmoja anatakiwa atoe 20,000 ya sare. Mimi Chema mwenye chema changu tayari nishatoa 20,000, sijui nyinyi.
Sawa, tutajitahidi tutatoa.
Hayo ni mbamba udugu wangu na shoga yangu Feti, namjua hana mbambamba hana makabiti. Hiyo 20,000 atatoa tu.
Jamani shoga zangu ni habari ndio hiyo. Kama mnavyojua, naomba mjitahidi, kama kudandaza mkadandaze, mkidangishe, mfanyeje hiyo hela ipatikane. Kama mnavyomjua dada yenu kubwa la madui, sinaga shombovu. Sitaki ubabai. Sijali, sina habari. Kwa hiyo dada, naombeni mjitahidi kadri ya uwezo wenu, msiniangushe dada. Yaani jambo lisije likawa jambo tukapata aibu sisi. Nataka tutikise ulimwengu. Tuwatikise. Watikisike.
Mume wangu, naona umenibadilikia ghafla siku mbili hizi. Maisha haya tunaoishi nayo mimi siyawezi. Naomba uniambie kosa langu ni nini? Niambie haswa nijue Baba Maliki, kosa langu nini mimi?
Mke wangu, unakosa hata moja. Hujanifanyia kosa lolote. Mbona mimi niko hali ya kawaida tu? Niko mono mimi. Yaani uondoa shaka kabisa.
Mimi nashangaa sina kosa lolote nilokufanyia. Lakini nakushangaa mwenzangu, sikuelewi mbona uko hivi?
Unajua mke wangu, mimi sasa hivi kichwa changu kimebeba mambo mengi sana. Kichwa kina vitu vingi ninafikiria na mawazo ambayo hayaishi. Kwa hiyo mimi ninakuwa na mazonge tu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa. Mimi sina tatizo wala huna tatizo hata moja kwangu.
Sio kwa Baba Maliki wewe ninakujua. Huwezi kukaa wiki bila kunikosa mimi kimwili. Lakini naona ajabu toka nilivyorudi safari nikakwambia mimi nimechoka, ulivyoniomba mwenzangu umekasirika, ndio hutaki tena. Au nimekosea mimi kukwambia nimechoka?
Mke wangu, elewa ya kwamba ukiniona mimi siku hizi nakunywa vyombo, najibusti, ujue ninaondoa yale mazonge. Ndio maana nakuta nimechanganyikiwa na kunywa tu. Lakini ondoa hofu. Halafu isitoshe, tulipotokea hapo zamani mimi na wewe, mie umri sasa hivi umesogea kidogo. Wakati ule mimi nilikuwa umri wangu wa kawaida. Sasa nilikuwa standard size 100. Pistoni size 100. Crankshaft size 100, ring size 100. Lakini sasa hivi umri ushasogea. Umri sasa hivi ushakuwa magharibi. Kwa hiyo ninapopata mshtuko kidogo, unitimizie vile vitu ambavyo ninavyohitaji. Ni hilo tu. Sasa hivi umri ushasogea sasa hivi.
Kweli?
Ndio maana nikakwambia.
Sawa.
Moza, naamini furaha na amani hupatikana pale matamanio ya moyo yanapotimia. Naona furaha yangu ipo mikononi mwa mtu nimpendaye, naye si mwingine ni Maliki.
Yaani sijui hata nikajua nataka kuongea kitu gani. Kila siku stori zako Maliki, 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 nimeshakuchoka. Yaani kama una vya kuongea bora hata ukaige kimya tu.
Sasa si usikie leo nataka kuongea lipi lakini?
Ah, unataka kusema nini?
Nimekubali kwenda kwa Mabwanga.
Hapo sasa ndio umeongea. Na nilikuwa nalitamani kulisikia hilo neno kwa hamu sana. Haya, niambie tunaenda lini?
Sitaki tuchelewe sana, ikiwezekana hata kesho twende.
Sawa, basi nitakwambia. Je, nipangie mipango yangu sawa ili kesho tuongozane.
Sawa, haina shida.
Fadhali. Maana nilikuwa nishazichoka za stori za Maliki. Ka, Mabwanga ndo kila kitu. Kiambiwa unasikia.
Haya, tutaenda.
Mume wangu, nilikuwa Shida kama 20,000 hivi. Kwa maana siku mbili hizi Jema ana shughuli ya rafiki yake. Kwa nikaona sio mbaya kama udugu wangu wa karibu na yupo hapa hapa nyumbani, tunashirikiana kwa kila jambo. Nikaona sio mbaya na mimi nikamsindikiza. Na hapo hapo kwenye hiyo 20,000 nikiitoa napata na kijola pambe hatari.
Unajua mke wangu, yani mimi nilichotegemea labda kwa sababu tayari tumeshahama kule ambapo tulikuwa tunaishi na tumehamia huku, basi yale mambo yote ambayo ulikuwa ukiyafanya kule hautaendelea nayo. Sasa mke wangu, kweli hata wiki moja bado haijafika umeshaanzisha haya mambo ya shughuli. Unajua hii athari yake mke wangu itakuwa sisi katika maisha kila siku baada ya kwenda mbele tutakuwa tunarudi nyuma. Sasa utakuta watu wengine wanafanya mambo ya kimaendeleo, ikiwa kujenga majumba, kupata magari. Sisi tutakuwa tunarudi nyuma kwa sababu tu mke wangu wewe unaendekeza sana mambo ya shughuli. Hii haiko sawa mke wangu.
Hivi mwanamume mzima kweli wewe? Au taila hujielewi eh? Wewe si ndio unanikalisha kikao hapa na Jema, mimi na Jema tuelewane eh? Sasa hivi tena unanikataza kwamba nisiende kwenye shughuli ya Jema, baba naenda. Yaani mimi kwenye shughuli ni bora uninyime chips na kuku na mayai, lakini kwenye shughuli baba huwezi kunikataza. Yaani lazima niende. Sasa nisikilize nikwambie, yaani kabla hujanitibua naomba unitafutie hiyo hela haraka iwezekanavyo, na kama hujaitafuta nitakachokifanya sitaki kunilaumu. Nafikiri umenielewa. Naleta shuba miti ni hapa.
Sawa. Lakini mimi nikwambie tu mke wangu, mimi nitafanya hivyo kwa ajili tu huyo Chema ni mtu ambaye sisi tunaishi naye hapa. Lakini nikushauri tu mke wangu, jitahidi sana kupunguza haya mambo ya shughuli. Kwa sababu utakuta sisi tutashindwa kwenda mbele, tutakuwa tunarudi nyuma. Ndio utakuta sasa watu wengine wanajikuta wanafika mbali kimaisha, wanajenga majumba, magari, lakini sisi mwisho wa siku tunakuwa tunaendelea kuishi maisha haya haya. Kwa hiyo jitahidi sana mke wangu kupunguza haya mambo. Kweli kabisa. Ila mimi nitafanya hivyo, hamna shida.
Basi sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ila katika hiyo 20,000 yaani ukinitupia na kacha tano pale, cha 5,000, baba mtu utatisha. Niende kidogo ngalisha uso, mambo ya makeup si unajua, maana watoto wa Uswahilini tukikutana Uswahilini kwenye vigodoro vyetu tunatambiana kwa kila kitu, si timu yangu tanipa.
Yaani kwenye hilo jambo umefanya jambo zuri sana. Unajua sasa hivi maisha kuna kupanda na kushuka, sio? Umeelewa? Na ikitokea mke wako anakuwa imara kabisa kiuchumi, maana yake hata siku kama wewe unayumba, yeye anakupushi, anakusaidia kidogo. Wewe uone jambo linapendeza ndugu yangu.
Hilo jambo lina faida sana na mimi sipingi, lakini shida ipo pale kwamba nikae siku tatu bila kuonana na mke wangu, hilo ndo tatizo.
Hasa shida hapo iko wapi? Eh? Kwani siku zote ukilala naye mnafanya? Eh? Au mkeo haumwi? Siku tatu nini? Aya, siku tatu anaenda kufanya kazi. Hizo siku tatu ambazo yeye atakuwa amepumzika, si anakuhudumia kama mume wake? Au nataka kupinga na hilo tena?
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia unatakiwa ujue kwamba mimi ndoa yangu bado changa. Kipindi hichi natakiwa nikae karibu na mke wangu ili nimfaidi zaidi. Hasa mambo mengine mimi naona kwa sasa hayana faida yoyote. Kwanza tungeacha ndoa yangu ikue, baadaye akaenda kufanya hicho kitu ambacho nataka kufanya.
Sasa hilo jambo sio la kuniambia mimi. Wewe ni mume na una mamlaka katika ndoa yako. Hata vitabu vimekutaja vizuri tu na vimekupa nguvu ya kuamua dhidi ya mke wako. Fanya maamuzi, ila angalizo, kuna maamuzi mengine yana hasara. Kwa hiyo kuwa na maamuzi sahihi katika hilo, si unanielewa?
Unajua mke wangu kaniambia baba yake ni mtu mmoja ambaye ana msimamo sana, na akitaka jambo lake lazima lifanikiwe.
Sasa mimi nikikaa nikifikiria hicho kitu, da, yaani nahisi kama ni changamoto tu katika ndoa yangu.
Yule baba tu, yule ni baba yake, lakini wewe ni mume. Kwa sasa wewe ndo mmiliki wa yule binti, si unanielewa? Kwa hiyo muongoze katika miongozo iliyokuwa sahihi, afanye jambo ambalo kwako lina tija. Ukiona jambo hili lina maslahi dhidi yako, basi afanye. Kama jambo halina afya katika ndoa yenu, asifanye.